Karibu sana msikilizaji wa EFM popote pale unaponitegea sikio. Uhali gani rafiki yangu, na matumaini mzima wa afya. Karibu katika ripoti ya leo ya EFM. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Katika msimu huu tuna mkasa mzuri sana wa ndugu yetu anaitwa Asia, na hata hivi jana kuna mahali tuliishia. Niko hapa kukukumbusha kidogo. Asia anatueleza sasa amekutana na kizuizi kikubwa sana. Mdogo wake anamaanisha kumtaka mtoto wake, na yeye amemisi kuwa mama. Ndio, na anamaanisha kweli kweli. Asia anasema ameona fedha haziwezi kumbadilisha mdogo wake. Sasa anaona mdogo wake amedhamiria kuharibu ndoa yake. Asia anakiri na kusema tangu mdogo wake aonyeshe dhamira ya dhati ya kutaka mtoto wake, kuna roho imeamka ndani yake inasema hawezi kupoteza ndoa yake kisa mdogo wake, na anatamani kumnyamazisha mdogo wake asiongee tena, na siri hii ibaki yake peke yake siku zote za maisha yake, kwa sababu anajua itakapobainika basi mume wake hataelewa na mahusiano yao yatavurugika. Na wakati yeye Asia yupo katika kipindi cha furaha, ndoa yake ina amani na kila kitu kiko sawa. Karibu sana. Asia anasema hizi ni hisia ambazo ziliibuka kwa kasi sana ndani yangu na ndizo ambazo natembea nazo kwa sasa. Ndio, siko tayari kupoteza ndoa yangu. Siwezi kumwachilia huyu mtoto kwa sababu huyu mtoto ameshika ndoa yangu. Siwezi. Asia anasema nilizidi kuwaza namna gani naweza nikamnyamazisha mdogo wangu. Na hapa anapokuambia sitaki kumshirikisha mtu yoyote mambo yangu, maana kwa namna moja ama nyingine nimejifunza pakubwa. Nimejifunza hakuna siri ya watu wawili. Tazama, mimi na mdogo wangu tulikubaliana. Tena tulikubaliana kwa moyo wa dhati kabisa, tena akiniambia dada asante. Asante, na nilimbeba huyu mtoto na nikamlea kwa moyo wa dhati na anajua. Lakini leo amekuja kunigeuka. Leo anasema hapana. Nataka mtoto wangu. Ninasema jambo hili nitalifanya mimi mwenyewe. Naangalia ni namna gani naweza nikamnyamazisha mdogo wangu. Niliwaza sana. Asia anasema katika shughuli ambazo nazozifanya mimi kama Asia, hasa za kibiashara, mara kadhaa nimeshaona kushuka kwenye biashara na wakati mwingine nimeona kuongezeka kwenye biashara. Lakini nikizungumza masuala ya kibiashara nilikuja kugundua biashara waga haziendi hivi hivi. Na hiki ni kipindi ambacho nilipitia changamoto za kupungukiwa na wateja. Yaani mteja anafanya kazi na wewe, akimaliza hataki kurudi. Sio kwamba wewe sio bora, wewe ni bora sana. Lakini ni kwa sababu tu kuna watu wameshafanya ya mambo yao, wamesha kutupia mavitu vitu, basi yule mtu anakinai kufanya kazi na wewe. Makosa madogo madogo yanakuwa ni makubwa sana. Na mwisho wa siku anaona hana sababu ya kufanya kazi na wewe, anaamua kutafuta mtu mwingine kufanya naye kazi. Sasa hili ni songa sana. Ni kweli napata wateja wapya, lakini wale wateja hawarudi kufanya kazi na mimi. Na ili mambo yaendelee kuwa sawa, biashara ikue, ni kuendelea kuwa na wateja. Yaani yule aliyekuja jana aendelee kuja na kesho kutwa, na umpate mwingine leo na ambaye atarudi tena mwezi ujao. Lakini kupata wateja wapya na wanaondoka kila siku, ina maana mwisho wa siku utakuwa unapoteza. Kwa sababu ziko nyakati wateja wapya hawaji mara kwa mara. Kwa hiyo utategemea wale wateja wako wa zamani na season zao utakuwa unazijua, huyu atafanya muda fulani, huyu atafanya muda fulani. Asia anasema sasa hizo changamoto zilipokuwa zinasonga biashara, katika kuhangaika nilianza kujihusisha na masuala ya ushirikina, masuala ya waganga nikimaanisha hivyo. Lakini haya yalikuwa ni mambo yangu binafsi, sio mambo ambayo nimewahi kumshirikisha huyu mwanaume. Huyu mwanaume yeye ana maisha yake yanamwamini tu Mwenyezi Mungu, yeye sio mtu wa kuchanganya changanya vitu. Kwa hiyo haya yalikuwa ni masuala yangu mimi binafsi na shughuli zangu. Kumbuka hii biashara huyu mwanaume alinikuta nayo. Yule mwanaume wa kwanza, ndoa yangu ya kwanza, ndo alinisupport kufungua biashara na hata ikasimama.
Ilikuwa inahitaji tu kubustiwa zaidi. Lakini nilipokuja kuolewa na kuanza kuishi na huyu mume wangu wa sasa hivi, yeye alisupport. Kwa hiyo misingi ya kibiashara nilianza nayo mimi muda. Mimi ndo najua nini kinatoka, nini kinaingia, napaswa kufanya nini, na yeye amekuwa tu akinisupport kwa sababu kwanza field yake na ya kwangu hazilingani. Kwa hiyo zaidi amekuwa ananitupia tu wateja na kunishauri. Lakini hata yeye pia alikuwa ananiambia, yule mteja nimekupambania, nimekuletea na umemdisappoint, analalamika. Unaona, lakini kwa sababu nilijua vijimambo mambo vya Kiswahili vinanipitia, ni njia ya kuhangaika. Kwa hiyo nina waganga ambao wamekuwa wakinishughulikia masuala yangu. Narejea tena, nina waganga wananishughulikia masuala yangu. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo langu binafsi. Mimi kule nimekuwa siendi kushia mambo binafsi. Nataka nikuhakikishie kwenye masuala ya mapenzi sijawahi kwenda kwa mganga kumwambia mganga nifanyie huyu mwanaume awe hivi. Hapana. Nimekuwa naenda kwenye masuala ya kibiashara. Lakini sasa hivi nikasukumwa niende kwenye mambo yangu binafsi kuhusiana na hili ambalo linanisumbua. Kuona na mganga wangu wa masuala ya kibiashara. Nilimtafuta na kuweza kusema naye. Na kubwa zaidi nilimwambia, wewe unajua mimi ni mtu wa masuala ya biashara. Nimekwama hapa, huyu mteja simuelewi, nitengenezee mteja wangu, lakini nataka nikwambie safari hii nimekuja na jambo langu. Basi mtu huyu alinisikiliza kwa umakini nami nilikuwa muwazi kwake. Sasa hapa siwi muwazi kwa mtu tu ambaye atanipa ushauri, ninakuwa muwazi kwa mtu ambaye najua atanisaidia. Nilimueleza kuhusiana na mdogo wangu, makubaliano yetu, namna alivyonigeuka na mpaka sasa hivi yupo anataka kuharibu ndoa yangu. Na anaonekana kweli amedhamiria, kwa sababu huyo mwanaume aliyemtelekezaga na ujauzito amerejea kwa kasi na anataka mtoto wake. Alitabasamu akaniambia, sasa hilo jambo ndo likupe pressure wewe? Mwanamke wa shoka kabisa, mwanamke wa nguvu, linakupaje pressure jambo kama hili? Umelileta mezani hapa limeisha. Asia anasema na mimi nikamwambia, na ndio maana nikasema nisijihoji sana maswali nikakosa majibu. Yuko mtu wangu ambaye mbona mimi amenifanyia mambo mengi sana kwenye upande wa biashara, ngoja nimtupie ili jambo nione. Asia anasema huyo mtaalamu akaniambia, wewe unatakaje kwanza? Nikamwambia mimi shida yangu ni mdogo wangu mlopolopo mdomo. Yani kichwa chake kama kinavurugika, kuna muda anatulia kabisa. Kwa mfano aliniambia mara ya kwanza, alikaa muda akaja akarudia tena ile sentence. Yani kama kuna muda nate zake kama zinaachia. Mimi nataka asiongee tena. Yani asizungumze tena. Asikumbuke habari ya mtoto wake. Kwa namna yoyote ambayo unaweza ukaona ikafaa. Lakini mimi sitaki kuona anaongea tena. Akaniambia ziko njia nyingi za kumnyamazisha mtu. Ziko njia nyingi za kumnyamazisha mtu. Njia ya kwanza ya kumnyamazisha mtu ni njia ambayo tunaweza tukaifanya tu akili yake ikawa na uwehu hivi. Yaani katokea hata akiongea watu wanasema huyu ni kichaa, lakini kuwe na historia kwamba alianza kama kuchanganyikiwa kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kila anachoongea anakuwa haaminiki. Kwa hiyo ina maana ni kumtupia madudu ya kuchanganyikiwa, achanganyikiwe. Lakini kuna njia ya kumnyamazisha mtu. Njia nyingine ya kumnyamazisha mtu ni kumtoa maisha, kumtoa uhai wake na maana. Na hiyo ndio njia ambayo waga inakuwaga njia ya moja kwa moja. Yaani anakuwa sasa amelala. Hii njia ya kutupia unaweza kukuta ndugu akaamka wakaanza kumshughulikia. Ndugu akaanza kumshughulikia. Huyu kageuka huku, huyu kageuka huku, huyu kageuka huku. Katika kumshughulikia, huenda katika mashughuli yao wanayomhangaikia yanaweza yakawa yana msaada kwake. Kwa sisi kile ambacho tumekifanya kikasumbuliwa kwa namna moja ama nyingine, ukakuta kuna muda anaanza kujitambua. Anaanza kufahamu anataka nini kwenye maisha yake, yeye ni nani. Ili akianza kujitambua ina maana itarudi kwako. Ataanza kuzungumza kwa wale watu kile kilichopo ndani yake. Hii waga ni nzuri, lakini ina maana kuna uangalizi mkubwa sana kwenye hili eneo.
Na aliniambia, nazungumza hivi kwa sababu mambo kama haya yanatokea. Unamfanyia mtu jambo, labda unamfanyia na kwa kichaa kabisa, anaokota mpaka makopo huko jalalani. Mwingine anafungiwa huko hospitali, anakuwa kila siku yuko huko kwenye hospitali ya watu vichaa. Lakini kuna hali fulani inaweza ikamtokea. Unajua mimi ni mganga na nakwambia ukweli. Ziko nguvu ambazo waga zinakuwa za viwango vikubwa zaidi. Inaweza akakutana na hiyo nguvu, akakuta anatoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Akitoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo, anaweza akaanza kutoa zile siri alizokuwa nazo. Unaona, inaweza ikachukua miaka kadhaa, lakini mwisho wa siku akazungumza. Kwa hiyo njia nzuri ya mtu kutokusema, na uwe na uhakika kwamba hajasema kwa yeyote. Maana usije ukajikuta wewe unapambana kwa kitu ambacho tayari yule mtu alishakisema, tayari watu wana hizo habari, tayari watu wanajua hiyo siri. Kwa hiyo unakuwa umefanya jambo la kipuuzi. Kwa kuwa na uhakika kwamba hakuna jambo lolote alilolisema. Hivyo yani. Asia anasema basi niliyasikiliza hayo na nikamwambia mganga, kwa unamaanisha kifo kinaweza kikawa sahihi na kumnyamazisha huyu mtu mazima? Akasema narejea tena, na uwe na uhakika hajamwambia mtu yoyote. Ngoja nikwambie, kila mtu ana watu wake. Si unamuona mdogo wako unasema pengine kuna watu wanashia nao. Amewaambia ukweli wa jambo lililomo ndani ya moyo wake. Wewe unaweza ukawa unasema hawezi, hawezi, lakini huenda amesema. Lakini umezungumza kwa habari ya huyo mwanaume ambaye alimtelekeza, amerudi kwake na anataka mtoto wake. Unajua amezungumza mambo gani? Nikamwambia niliongea na mdogo wangu. Nilipoongea na mdogo wangu, mdogo wangu akasema amemwambia tu mimi na mtoto wako, lakini hajamueleza yuko wapi au ni nani, hajamueleza. Akasema sasa usiamini maneno anayotamka mwanadamu. Mwanadamu sio kila anachokitamka kinamaanisha uhalisia wake. Njia nzuri ambayo hapa tunaweza tukaifanya, aliniambia, kwa muda huu ambao tunataka kujua vipi kuna amesema kwa watu hajasema, tumfanyie dawa asahau, apate mawenge hivi kwa hatua ya mwanzo. Hii itatupa picha nini kinaendelea. Asia anasema basi nilimsikiliza kwa maneno yake na mimi nikamwambia na kuamini, napaswa kufanya nini? Akasema sasa hapa mimi nitakachokuhitaji kwako kitu kidogo sana. Nitafutie nguo ya mdogo wako. Nitafutie tu nguo ya mdogo wako. Nikamwambia sawa. Nafikiri hilo liko ndani ya uwezo wangu. Akasema hilo limeisha, wewe fanya hivyo, lete tufanye kazi. Asia anasema basi niliondoka hapo nikiwa najua kuna hatua ya mwanzo ambayo naenda kuanza nayo ya kumfanya mdogo wangu apoteze kumbukumbu, ya kumfanya awe na uwezo fulani hivi ambayo mimi itanisaidia sana kwa hatua ya mwanzo. Lakini kama hatua hii itashindikana, basi umauti utakuwa ni suluhisho sahihi sana kwa mdogo wangu ili mimi maisha yangu yaendelee. Asia anasema nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Ninayazungumza haya kutoka ndani ya moyo. Sikujali chochote, sikuhofia chochote. Niliona kila kitu kibaya kinamstahili mdogo wangu kwa sababu amenikosea, kwa sababu hajanitendea sawa. Yaani hapa mimi naona mimi ndo nimekosewa na anastahili adhabu kwa alichonitendea. Hata nasema lazima nitafute nguo yake haraka ili akipata alichokuwa anastahili. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Asia. Mapumziko dakika chache na minarejea hapa. Asante. Tunazidi kusonga mbele msikilizaji, katika sehemu ya pili ya ripoti ya leo katika siku njema ya leo. Ndugu yetu anaitwa Asia, tuko naye hapa na nizidi kukushukuru sana kwa kuendelea kutegea sikio EFM popote pale ulipo. Asia anasema, nakumbuka nilimtafuta mdogo wangu kwa njia ya SMS na alinipigia. Nikamwambia unaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri. Nikamwambia mdogo wangu, nimekaa nimetafakari, nimeona sina sababu ya kuendelea kunyamaza.
Nimeanza mazungumzo ya awali kabisa na mume wangu. Kwani uko wapi? Nilimuuliza hilo swali. Akaniambia tu niko nyumbani, nimetulia tu, ina maana nyumbani kwake. Nikamwambia nahitaji ushauri. Nahitaji ushauri kiukweli hapa nilipofikia. Akaniambia kuhusu nini? Nikamwambia sio zaidi ya haya mambo yetu. Nataka nikueleze mambo gani ambayo nimemwambia mume wangu hapa mwanzoni, na wewe uone namna gani ambavyo unaweza ukanishauri, kwa sababu hili jambo tulilianzisha sisi sote wawili. Kwa hiyo hata kulitatua natamani tuwe sisi sote wawili. Mdogo wangu nakumbuka akaniambia sawa dada. Basi nilitoka hapa na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Nimekwenda nyumbani kwake, nilimkuta mdogo wangu. Nimemkuta mdogo wangu hapo, basi nikamueleza, lakini mazungumzo yangu ni mazungumzo ya uongo. Na mdogo wangu akaniambia, ni kweli umemwambia hivyo mume wako? Nikamwambia sasa taendelea kuficha mpaka lini? Haya mambo tulishaongea. Na akakujibuje? Nikamwambia hajanielewa, anahitaji ufafanuzi zaidi. Na ndio maana nikasema tushauriane. Lakini kila nilichomwambia kilikuwa ni cha uongo. Mimi sijamwambia mume wangu chochote na siwezi kumwambia chochote. Siwezi. Akaniambia basi sawa, ngoja tukae tuzungumze tuone tunafanyaje. Lakini nakwambia njia ya kumwambia kila kitu ni njia sahihi sana. Yaani wewe mueleze kwamba ujauzito ulitoka. Usimueleze kama ulitoa, mwambie ulitoka. Na atakapotaka uthibitisho na atakapotaka mtu wa kumueleza zaidi ya kwako, mimi nipo, nitamueleza. Sitamwambia ulitoa, nitamwambia ujauzito ulitoka bahati mbaya. Na kwa sababu alikuahidi, akaona usije ukajisikia vibaya, na ndio maana akaamua kufanya hivyo. Yote ni kwa ajili yenu, lakini mimi nitamueleza. Mimi nilimwomba dada anisaidie katika malezi ya mtoto, maana baba huyu mtoto hayupo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitahakikisha ninazungumza yale ya upande wangu, lakini wewe unatakiwa umwambie yote, na hata siku unataka kumwambia kila kitu, niambie mimi pia niwepo. Nikaambia mdogo wangu nakuelewa, na hiyo unazungumza ni njia nzuri. Mdogo wangu una moyo wa kunisaidia sana, lakini nataka nikwambie niko hapa nimekuja kuchukua nguo. Niko hapa nimekuja kuchukua nguo, hakuna cha zaidi. Nilimwambia mdogo wangu nasikia njaa, angalau hata ungenipikia chochote. Akaniambia sawa, kuna mboga hapa kwenye friji, ngoja nikorofishe mara moja. Nikamwambia lakini nimechoka sana mdogo wangu, ningeenda hata kujiegesha kidogo. Akasema usiwaze sana, usiwaze sana hili jambo, kwa sababu umenia wewe mwenyewe tulibebe pamoja, na umeamua kweli kusema unataka kuanza upya kwenye maisha yako dada. Mimi niko tayari kukusupport. Tusiendelee kutengeneza laana katika vizazi vyetu hata vijavyo, na tukaendelea kuishi maisha ya hofu. Siri kama hizi ni hofu, inaleta hofu kwenye maisha. Basi ngoja mimi niende, wewe dada nenda kapumzike. Mdogo wangu akanifungulia mlango katika chumba chake, nikaingia. Sina hata cha kupumzika hapa. Sina cha kupumzika, lakini nilizuga kama nimepumzika. Nimechoka sana, niko na stress nyingi sana, lakini nilifanikiwa kupata nguo ya ndani. Hii ni aina ya tight ya mdogo wangu. Moja kwa moja nikaibeba, nikaweka kwenye kipochi changu, nikaonyesha kama naendelea pale kulala, na nikamwambia mdogo wangu, mdogo wangu nimepigiwa simu. Chakula hicho mdogo wangu bado anahangaika nacho. Hata sina njaa, sina mpango wa kula chakula chake. Ehe, nikamwambia nimepigiwa simu. Kuna mteja wangu huyo mmoja kumbe kafika ofisini. Tazama nilivyochanganyikiwa. Hata nilisahau kama na appointment na mtu. Akasema maskini, sasa tunafanyaje? Basi nipige kidogo nimalizie hapa nikuwekee uende utaenda kula huko ofisini. Nikamwambia mdogo wangu hapana, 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 labda taangalia kama atakuwa na muda nitakueleza, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza niende, ngoja kwanza niende. Lakini nilikuwa tayari nimekwisha kufanikiwa kuchukua nguo ya mdogo wangu. Asia anasema kesho yake mapema sana na asubuhi palivyopambazuka ni safari ya moja kwa moja kuelekea kwa mganga. Nikasema nguo hii nimekuletea. Akasema safi safi. Akaniambia ulienda kuichukua nyumbani kwake? Aliniuliza mganga. Nikamwambia eh. Ah, wewe umetisha sana.
Una hakika hii nguo ni ya kwake? Nikamwambia ndio, nimeichukua chumbani kwake. Nimeichukua chumbani kwake. Akasema sawa. Sawa. Basi moja kwa moja mganga alianza kufanya kazi yake. Mimi hiyo sasa sihusiani nayo sana, mimi nimekaa pembeni. Kweli alifanya dawa zake, alifanya dawa zake. Huyu kumbuka ni mdogo wangu, wala sina maswali mengi akiniuliza nashindwa kuyajibu. Jina la mama, mamake ni mamangu, babake ni babangu, yani hivyo. Kwa hiyo nikataja kila anachotaka kujua, nilimwambia. Akiendelea kufanya dawa, akafanya dawa, akafanya dawa, akaniambia jambo limeisha, hii nguo natakiwa kuirudisha. Asia anasema nikamuuliza natakiwa, akasema hii nguo natakiwa kuirudisha, irudishe nyumbani kwa mdogo wako. Nikamwambia inatakiwa aivae. Akasema unatakiwa kuirudisha, wewe hayo mambo mengine niachie mimi. Nikamwambia mbona mambo yanazidi kuwa magumu, yaani tena nguo tena nirudishe kule? Akasema yeye. Nikamwambia tusipoirudisha inakuwaje? Akasema sasa mimi ndio nakupa maelekezo, mimi ndio naijua, mimi ndiye ninayejua utakapoirudisha nini kitatokea. Nikamwambia vipi kwa mfano kama ameangalia nguo yake moja kaona imepotea, alafu kesho yake tena anaiona? Akasema kwani hivi vitu wewe mwenyewe hujawahi kukutana navyo kwenye kabati lako la nguo au kwenye chumba chako? Hujawahi kutafuta nguo kaikosa? Namwambia inatokeaga, alafu unakuja kuiona baadaye. Namwambia ndio, naweza nikakaa nikaja nikaona baada ya wiki. Nikasema kumbe nguo ilikuwa hapa, lakini nakumbuka kama nilitafuta kila eneo sikuiona. Akaniambia sasa ndo waga inakuwa hivyo, irudishe hiyo nguo. Atahisi alimisplace sehemu, ataendelea na hiyo nguo, atachanganya na nyingine na ataivaa. Wewe unakuwa umemaliza kazi yako, kaa pembeni, enjoy na mume wako, furahia maisha. Mdogo wako hatasema tena, hataongea tena, na hata kama ikatokea akazungumza, kila mmoja atakuwa na picha kwamba huyu ni mkichaa, huyu ni mwenda wazimu. Nikamwambia kwa hiyo unataka kusema nini umekituma kwake? Akasema utakiona. Wewe si unataka anyamaze? Wewe si unataka huyu mtu asikudisturb maisha yako? Hatasogea na hata kusumbua tena. Relax. Asia anasema basi nakumbuka sana maneno haya, yalinipa nguvu na ujasiri. Nikarudi zangu moja kwa moja na nikampigia simu mdogo wangu. Na mdogo wangu nampa feedback za uongo. Hata hapa nilimwambia niko hapa na mtoto wako. Anasema nataka niongee na mama mdogo, nataka niongee na mama mdogo. Kweli damu ni nzito kuliko maji. Mdogo wangu nikimwambia hivyo anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa. Akasema nimemmisi jamani mwanangu, nimemkumbuka mwanangu. Nikamwambia hata usijali nakuletea uje umuone. Asia anasema na ni uongo. Na mimi nilimchukua huyu mtoto wangu ambaye ndio mtoto wa mdogo wangu, moja kwa moja nikaenda naye mpaka kwake. Nikasema sasa leo tupike angalau tule chakula. Mdogo wangu amechanganyikiwa na mwanae. Nilienda na kuirejesha ile nguo. Nikakaa pale nikamwambia naamini wakati utafika, muda utafika, utakuwa unaishi hivi na mwanao. Mtapika na kupakua, mkiishi maisha ya furaha. Na wakati umekaribia sana. Nimeamua mimi ndani ya moyo wangu kuachilia. Mdogo wangu anasema yani hata siamini. Unajua kuna muda nalala naamka nasema ni kweli dada yangu Asia kweli ameamua kuniachia mwanangu bila bugudha yoyote. Naona kama ni muujiza. Nikamwambia hapana mdogo wangu, watu wanabadilika. Siwezi kushikilia kitu ambacho najua mwisho wa siku kitaumiza moyo wangu. Unaona, huyu ni mtoto wetu wote sisi na nimekubali hivyo. Asia anasema basi nayakumbuka haya kwa sababu tuliondoka mimi na huyu mtoto wangu ambaye siko tayari kumwachilia. Siri hii nitakapoizungumza ndoa yangu itakufa, na siko tayari kupoteza ndoa, kupoteza furaha yangu. Nakumbuka hapa mimi na mtoto mwingine ambaye nimezaa na huyo mwanaume. Asia anasema nikaondoka na mtoto wangu nikaendelea na ratiba zangu zingine. Kwa hiyo niko hapa nasikilizia. Nimetulia hapa ninasikilizia. Ninasikilizia kila muda kwenye simu yangu ni habari gani nitaipata itakayokuwa inamuhusu mdogo wangu. Niko hapa. Siku ya kwanza ikapita, toka siku ile nimeenda kupeleka ile nguo. Siku ya pili ikapita, kimya. Siku ya tatu ikapita, kimya. Hajanipigia simu, sijampigia simu. Nikaamua kumuuliza mganga, leo ni siku ya tatu. Akaniambia leo ni siku ya tatu. Siku ya tatu imefanya nini? Mwanamke tulia, Acha kazi ijifanyie kazi yenyewe. Wewe tulia, kunywa wine, enjoy maisha yako na mume wako. Si nilivyokuambia ndo nimekwambia na namaanisha. Furahia maisha yako. Hilo jambo kwangu ni dogo sana. Hilo jambo limeisha. Nikamwambia sijapata taarifa yoyote, hakuna ndugu amenipigia, hakuna mtu yoyote amenipigia, hata jirani hakuna aliyenipigia. Akasema, wewe si unangoja upigiwe simu? Utapigiwa. Akaniambia leo unasema siku ya ngapi? Nikamwambia leo siku ya 3. Akaniambia basi tulia. Asia anasema basi niliendelea kutulia. Asia anasema siku ya 4. Asia anasema siku ya 5. Asia anasema siku ya 5 nilipigiwa simu nyumbani na nikapokea. Akaniambia umewasiliana na mdogo wako lini? Hii ilikuwa ni simu kutoka kwa ndugu yangu. Nikamwambia nilikuwa niko busy sana na kazi. Si unajua kazi zangu, nimeingia hapa nimetoka, so nilimpigiaga sijui ilikuwa ni lini. Ni kama siku ngapi zimepita. Vipi, kuna nini? Akaniambia nasikia alidondoka. Nikamwambia wewe lini? Akasema nasikia jana. Basi nakwambia ndo taarifa, ni kweli taarifa kwamba mdogo wangu alidondoka, family member wananipigia. Sasa unajua mdogo wangu alikuwa anaishi mahali amepanga. Kwa hiyo huko ina maana mpaka watu wamepata mawasiliano kuanza kupiga, ina maana imechukua muda baada ya kuanza kumshughulikia kwanza wa majirani, kumchukua na kumpeleka hospitali, kuanza kutafuta ndugu zake, kuanza kueleza, maana huko alikokuwa anapanga yeye mwenyewe ndo anajuaga huko anakoishi. Mimi mwenyewe ni mtu wa kwenda mara moja moja, na vile tulikuwa na migogoro, nimekuwa ni mtu ambaye siendi endi, nimekuwa nikienda kwa target zangu. Nilienda kuchukua nguo, nilienda kurudisha nguo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Asia anasema, haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Asia anasema basi niliposikia habari hizo nikasema basi ule wakati ambao yule mtaalamu aliniambia utafika umefika. Nini kilichompata mdogo wangu? Nami niko sambamba na ndugu zangu kuhakikisha tunajua nini kilichosababisha adondoke na je amepatwa na shida gani? Asia anasema na mimi kuonyesha kujali, niko mbio mbio na mimi kutaka kujua. Tulipata taarifa, yani ripoti ya daktari inasema kwamba alidondoka. Kwa ina maana alidondoka huko mtaani. Ile na marafiki wakamchukua wakamkimbiza hospitali. Inaonekana ilichukua muda mrefu sana kuja kupata ufahamu. Lakini pale alipoamka akaonekana ni mtu ambaye kama amechange. Yani akiulizwa unanifahamu, kama hana kumbukumbu nzuri. Hiyo ni ripoti ambayo mimi mwenyewe niliambiwa pale hospitali na daktari kwamba alipoamka wale marafiki ambao walimpeleka hospitali, ndugu walioanza kwenda, tumefika na sisi tumejumuika kama familia, hana kumbukumbu, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo ukimuuliza unanijua mimi, inaonekana kuto kumtambua mtu. Alipodondoka wanasema pengine alidondoka vibaya, kunahitajika uchunguzi zaidi. Sasa mimi si ndo nikajua jambo langu limeshakuwa jambo. Jambo limeshakuwa jambo, ina maana sasa ile shida imeshampata mdogo wangu. Kuanzia sasa mdogo wangu hatakuwa sawa. Hatakuwa sawa. Nakumbuka alidondoka. Na hata anafuatilia alidondokaje. Naambiwa tu alikuwa yuko anapiga story na nini, yani mara ghafla mtu kadondoka. Asia anasema kwa mimi nikawa nafuatilia ile kiundani zaidi, lakini nikatoa ripoti kwa yule mganga wangu, nikamwambia bwana, inaonekana mwanzo ni mzuri. Kwa nini? Nikamueleza. Akasema sio mwanzo ni mzuri, mambo yameshakuwa, huyo hawezi tena kurudi nomo. Nikamwambia nini kilichompata? Akasema kilichompata ni tayari akili yake imeshavurugika, hata kuhangaisha tena, hata kukumbuka chochote. Labda iwe aliwahi kushia jambo na mtu kuhusiana na hayo mambo yako. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Mapumziko mafupi nami narejea hapa. Ndio, karibu sana katika sehemu ya 3 ya ripoti ya leo msikilizaji, katika siku njema ya leo. Karibu tuendelee kusikia hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Asia akishia pamoja nasi. Asia anatueleza haya. Asia anasema hata sasa ninahakikishiwa kwamba hakuna chochote Hakuna chochote atakachokizungumza tena, na niwe na amani kwa sababu kila kumbukumbu iliyopo katika ufahamu wake haiko tena. Niende nikafurahie maisha yangu. Ndio hiyo ya kukusahau, hata wewe unaenda pale unamuuliza, wewe mimi si dadako, anasahau, ujue hiyo dawa imekolea, yani imemuingia kwa uwepesi kabisa. Mdogo wako alikuwa hana kinga huyo, anaishiishi tu mjini, anaishiishi tu kwa sababu hii imemuingia kisawasawa. Basi yalikuwa ni mazungumzo yenye faraja na matumaini. Na mimi unajua ninatambulika kwenye familia, mimi ni mtu ambaye nina uchumi mzuri. Kwa hiyo niko pale kusema jamani, natamani kuona mdogo wangu anafanya check up ya maana, natamani kuona hata kama ni gharama kubwa kiasi gani, nataka nione mdogo wangu akirejea katika hali ya kawaida. Na kweli hospitali kuhangaika hadi tukamtoa kwenye hospitali tukampeleka kwenye hospitali nyingine. Yote hii inaonyesha kwamba niko sambamba kuhakikisha kwamba mdogo wangu anakaa sawa. Na hapo nakwambia na mume wangu huyu tuko naye sambamba kuhakikisha tuko pamoja katika kupambania maisha ya mdogo wangu. Lakini nataka nikwambie mimi ndiye nimefanya hayo. Mimi ndiye nimefanya haya. Ukiniona niko nahangaika kwa habari ya mdogo wangu, unaweza ukasema jamani, familia inatakiwa waishi hivi. Angalia dada anavyohangaika, angalia anavyompigania mdogo wake. Lakini nataka nikwambie mimi ndiye ambaye nimesababisha mdogo wangu awe hivi. Asia anasema kwa nyakati hizi nazungumza, niliona mimi ninachofanya kila kitu ni sawa, na naona kama mdogo wangu alistahili apate aliyoyapata, kwa sababu ni msaliti, amenisaliti. Na hata nikawa nasema ndani ya moyo wangu, faida ya msaliti ni nini? Ni kupata jambo baya. Amenisaliti, wacha aishi kama kuku huko barabarani, aende akaokote mavyakula majalalani. Alistahili, na ni mdogo wangu na sijali chochote. Maneno ambayo mdogo wangu alishawahi kuniambia, dada una roho ya kishetani. Hii sentensi ya kuambiwa mimi na roho ya kishetani alishawahi kuniambia mume wangu yule wa kwanza. Alikuwa ananiambia kuna roho ya kawaida, wewe una roho ya kishetani ndani yako. Roho ambayo sio ya kawaida, hii sio roho ya kibinadamu ya kawaida. Mdogo wangu pia amekuwa akiniambia. Na namna ambavyo pia na hendo watu, kuna namna ambavyo kuna watu wamekuwa wakiniambia hivi, huyu yani kama anajifunika katika wema lakini sio mtu mzuri. Lakini mimi kujihesabu kama sio mtu mzuri, hiyo kwangu nimekuwa sina. Yani naweza nikasema yule nilimsaidia, yule nilimsaidia, angalia yule alikuwa na shida, nilienda nikampeleka hospitali, angalia yule bila mimi asingepona, angekufa. Yani anaishi leo kwa sababu yangu, kwa sababu nilienda kumtibia. Hivyo mimi ndivyo vitu ambavyo vinanifanya nione kama mimi ni mwema. Namna ambavyo naweza nikasaidia watu, mimi nagusa maisha ya watu. Kwa hiyo sijawahi kujihesabu kama mimi ni mtu mbaya, na chochote ninachokifanya naona kama ni sawa, kinastahili kuwa kama kilivyokuwa. Asia anasema basi nataka nikueleze haya kutoka ndani ya moyo wangu. Ni kweli hali ya mdogo wangu haikuwa kawaida. Hospitali majibu yanabadilika kila inaitwa leo. Na baadhi ya family member wakasema sio hali ya kawaida, huyu atakuwa ametupiwa kitu kibaya. Wengine wakasema kwanza anakaa kule, maeneo anayokaa kule ni uswahilini, uswahilini, mambo ya Kiswahili. Haya lazima ni mambo ya Kiswahili, kuna mtu amemtazama jicho la husuda, lazima kuna kitu katupiwa. Nikaanza kusikia hoja za hivyo ambazo nilizipinga kwa nguvu zote, na nikasema embo tuachane na mambo ya Kiswahili. Hapa yupo mtu hospitali anaendelea kupata matibabu, kwa nini tunaanza kuingiza mambo ya Kiswahili? Mimi sitaki kusikia. Niko tayari kumpeleka mdogo wangu hata wapi, hata taifa lolote, kuhakikisha kwamba anarejea sawa. Wataalamu wanasema amepata shida kichwani, waacheni wataalamu wamshughulikie. Operation itafanyika. Uchunguzi zaidi utafanyika endapo kama itashindikana hatua ya mwanzo, lakini niko tayari kutoa gharama yeyote. Na hapo tuko na mme wangu, na mme wangu ananisupport, na kusema kweli anastahili huyu mtu apone, lazima tumpambanie kwa hali na mali, kwa hali zote lazima tumpambanie. Asia anasema ukiniangalia kama mtu vile, ukiniangalia ninavyohangaika ni kama mtu vile, lakini nataka nikwambie mwezi wa kwanza ulipita mdogo wangu hayuko sawa. Mwezi wa pili ulipita mdogo wangu hayuko sawa. Mwezi wa tatu ulipita mdogo wangu hayuko sawa. Na baadaye ikatakiwa operation, mdogo wangu afanyiwe operation.
Kwa sababu imebainika kama ana shida kwenye kichwa. Kwa hiyo operation ndio itamsaidia. Lakini nataka nikwambie mdogo wangu hakuwa na shida yeyote ile. Yoyote, mdogo wangu hakuwa na shida. Sasa nakumbuka wakati mdogo wangu, sasa hapo ndo utaratibu unaanza kufanyika kwa ajili ya mdogo wangu kufanyiwa operation. Na kila kitu mimi nilikuwa niko tayari kukishughulikia. Yaani ni gharama ni nini, nilikuwa niko tayari mimi pamoja na mume wangu tuhakikishe tunalibeba hili jambo na linakaa sawa. Nakumbuka kuna ndugu yetu mwingine ambaye yeye waga yupo karibu sana na mdogo wangu huyu anaumwa. Aliniambia, dada, tunaweza tukaongea? Nikamwambia ndio, hamna shida. Basi tukakaa. Akaniambia ni kweli tupo katika kumhangaikia, akitaja jina la mdogo wangu, lakini mimi naamini kuna shida imempata, sio mambo ya kihospitali. Najua wewe ndio ni msomi na uamini ya mambo, lakini ya mambo yapo. Nilikuwa naomba kabla ya kuingia kwenye mambo ya operation, kwa nini tusimtafute mtu wa kutusaidia? Nikamwambia hivi, hili jambo tulizungumza mara ngapi? Tulishafunga ukurasa. Nimesema hakuna mtu atachukua mdogo wangu kumpeleka kwa mganga. Hayupo. Hayupo, kwa sababu sitaki mdogo wangu aendelee kupata matatizo. Hivi dunia leo watu mnaamini uganga? Dunia leo eti watu mnakaa mnasema eti kuna mganga anasaidia. Mganga yupi anasaidia? Acheni hizo habari. Hii mambo tulishazungumza. Unaniita kama uko na kitu serious unataka tuongee. Unaweza kuzungumza habari za waganga? Asia anasema huyu rafiki na mdogo wangu akaniambia, unajua kabla hajadondoka kuna vitu alikuwa anazungumza. Nikamwambia vitu gani? Anasema akilala usiku anaota mawenge sana. Yaani mawenge anampata sana kabla hajadondoka. Lakini pia aliniambia kuna mtu yuko anapambana naye kwenye vita kubwa sana, isije kawa huyo mtu ameamua kumwattack. Nikamwambia alikuwa anakuambia? Akaniambia kabla hajadondoka, yani siku zile hajadondoka, aliniambia kuna mazingira ambayo anakutana nayo hasa nyakati za usiku kama sio mazuri, kuweweseka, kuota mandoto mabaya. Lakini pia aliniambia kuna mtu ambaye anapambana naye vita, hiyo ni vita kubwa sana. Akapata hisia pengine yule mtu anamfanyia mambo mabaya na ndio maana anajisikia vile. Nikashtuka. Nikamwambia ehe, yani vita gani? Yani huyo mtu anayepambana naye ni nani? Akasema yani mimi, aliniambia kuna mtu ambaye alikuwa na makubaliano naye. Hayo makubaliano naye ambao walikuwa wanakubaliana, mwisho wa siku yeye aliona kama sio sawa katika yale makubaliano waliyokubaliana. Kwa mwisho wa siku aliamua kutubu nafsini mwake. Na mimi nilimuuliza ni kitu gani hicho ambacho ambako unasema uliamua kutubu? Ananiambia ni vitu ambavyo hata kuzungumza havizungumziki. Lakini yule mtu hataki turekebishe. Yaani huyo mtu ambaye walifanya naye hayo makubaliano ambayo yanaonekana sio mazuri, ambayo yeye kama yanampa hatia na ameamua kutubu, anataka na yule mtu na yeye kama atubu, warekebishe kitu mahali. Lakini huyo mtu anaonekana yeye hataki. Kwa hiyo anapata hisia kama yule mtu ameamua amwatake, jinsi ambavyo alikuwa anaota mandoto mengi mengi, yani ya mfululizo. Nikamwambia hii alikuwa anaota kabla siku ngapi hajadondoka? Anasema ni kama siku mbili hivi ndo akadondoka. Lakini before hapo ndo alikuwa anazungumza. Yani and naamini sio mimi peke yangu alizungumza na mimi. Hata kuna rafiki yake mmoja hivi pia alikuwa akizungumza naye tena, pengine yule amezungumza naye mambo mengi. Nilishtuka. Nilishtuka. Kwa hiyo ina maana mdogo wangu anazungumza kama mafumbo, haweki wazi, lakini ina maana kuna watu anazungumza nao. Hii ikanipa hofu. Hii ikanipa hofu na mimi nikampigia simu mganga. Nikamwambia bwana, kuna situation 1 2 3.
Akaniambia kwa hiyo ina maana anaweza akawa hajazungumza, kuna namna, kuna mafumbo mafumbo. Na mganga akaniambia na mimi naona hapa hali ni shwari, hebu achana nayo mambo. Sasa kwa mantiki hiyo operation inategemewa kufanyika lini? Nikamwambia. Akaniambia basi huyu mtu hatatoka, tufanye tu tumefunga huo ukurasa, tumalizane na hiyo vita, maisha mengine yaendelee. Nikamwambia sawa, na mimi naona hilo litakuwa ni jambo sahihi. Ina maana mdogo wangu atakapoingia kwenye operation, ina maana mdogo wangu atatoka, ina maana anaishia huko. Hebu tupeane nafasi ya maisha jamani. Tukubaliane, wewe uje unigeuke leo utake kuniondolea amani. Na ndivyo ambavyo najisemea ndani ya nafsi yangu, anachokipata anastahili. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Nataka nikwambie kuna watu wana roho chafu ndani yao. Kuna watu wana roho mbaya, lakini unaweza ukawa hujajijua kama una roho mbaya. Kuna watu wana roho za kikatili, roho za mauaji, na hata kuna watu wanakwambia huyu mtu ana roho sio ya kawaida. Na mnajua ni family member, mnajua kabisa huyu hana roho ya kawaida. Lakini mimi nataka nikwambie, mtu akiniambia mimi na roho mbaya, hata nasema wenye roho mbaya wanafanana kama mimi. Mtu ambaye mimi na moyo wa kusaidia watu, mtu ambao ninagusa maisha ya watu, unazungumza kuhusu nini? Kwa sababu sijawahi kukubali kwamba na roho mbaya, japo kuna mambo nayafanya ambayo sio mazuri kwa watu, lakini naona ni sawa. Na najihesabu na roho nzuri, najihesabu ni mwenye huruma, lakini action za watu wanapopokea wananiona mimi sio mtu mzuri. Na hii nikajifunza katika maisha, haiwezekani kila mtu akakwambia mbaya, huyu akakwambia yule mbaya, huyu akasema wewe ni mbaya, huyu akasema wewe una mbaya, huyu akasema wewe mbaya, na wewe ukawa ni mzuri. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima una ubaya. Haiwezekani watu 10, zaidi ya 10, zaidi ya mamia wakanyosha vidole vyake na kusema huyu mtu mbaya, huyu mtu mbaya, huyu mtu mbaya, huyu mtu mbaya. Na ndio maana wanasema huwezi wewe ukawa unasema mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sawa, lakini kila mtu anasema huyu sio sawa, huyu hayuko sawa, huyu hayuko sawa, na wewe ukasimama ukasema mimi niko sawa. Ina maana kuna kitu hakiko sawa kwako, ila hujataka kukubali. Asia anasema nilimwambia mganga hili likikamilika nina zawadi yako ya kukufurahisha katika shughuli zako unazozifanya. Hii itakuwa ya maana sana. Asia anasema lakini siku 6 nikamtafuta rafiki yake huyo ambaye yule aliniambia, huyu family member aliniambia ni family member lakini ni rafiki yake pia. Ana shostito wake, pengine atakuwa amemwambia mambo mengi. Kwa nilimtafuta. Nikamwambia unajua mimi naumia sana. Mimi sio mfuasi wa mambo ya kishirikina. Siamini kabisa uchawi, siamini kabisa uganga, but ninaambiwa vitu vya kushangaza kwamba mdogo wangu alipatwa na hali fulani sio ya kawaida, eti alikuwa anaota mandoto. Hizi mambo zinatokea wapi? Namuuliza shostito wake. Shostito wake aliniambia sentensi hii. Aliniambia sina lolote la kukuambia. Nikamwambia kwa nini? Akasema sina lolote la kukuambia, ila anachojua, alimtaja mdogo wake, yani alimtaja mdogo wangu. Mungu, yani Mungu wa mdogo wangu ni mkubwa sana. Na hata anachokipitia mdogo wangu atakivuka. Hata ile analopita atavuka. Huu ugonjwa ulikopandikizwa, popote ulikopandikizwa, haijalishi utamtesa muda gani, lakini ninachojua rafiki yangu, katika ile jaribu atavuka. Katika hali ya kibinadamu ina maana huyu kuna kitu. Ina maana huyu ana kitu. Ina maana huyu anajua mawili matatu kuhusu mimi. Ina maana huyu anajua. Nilimwambia, unajua tupo katika kutengeneza, wala hatupo katika kuhukumiana au kumhukumu mtu au kutokuona mawazo ya mtu mwingine sio sawa. Mimi unajua nimepinga swala la kuchukua mdogo wangu kwenda kwa waganga. Akasema kwa nini unapinga? Kama kweli unadhamiria mdogo wako apone, ni kumpambania kwa njia zote. Kwani wewe kuna njia unazikataa? Wewe unaona ni sawa? Mdogo wako ambaye alikuwa haumwi chochote, haumwi kichwa, From nowhere papa anaambiwa papa inabidi operation and wewe unasema ni sawa. Nikamwambia mdogo wangu usizungumze vitu usivyovijua. Nikamwambia yako magonjwa yanaibuka kwa ghafla. Sio kila ugonjwa lazima uwe na historia. Kuna ugonjwa mtu anaupata kwa ghafla, watu watufanye check up. Inachotakiwa ni matibabu sahihi. Asia anasema huyu rafiki yake akabaki akinitazama. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Asia katika siku njema ya leo. Nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza mpaka siku ya kesho. Asante.